Msamaha umeenda, watoto wanapostiwa sasa hivi, video zinaruka, baba ana furaha, atarudi tu corona ikiisha. Zari ni Madale sana. Zari anampenda. Tanasha alikuwa ana mambo mengi mengi tu. Anataka afanye mziki, anataka kulea, anataka ustaa, anataka nini, ndio kilichomkosti. Ila Zari alikuwa anapenda. Anataka kuwa mama, mama wa familia, anataka kuwa mke. Kwa hiyo akirudi hamna shida, japo kwa kilomita zimesonga. Mwingine anaenda kwamba mimi nataka kuwa mke, kwa mfano Zari alienda kwamba anataka kuwa mke. Bali hata ukisema yeye ndo kafanyiwa ubaya, una haki kabisa. Lakini ukisema yeye ndo kafanya ubaya, unamkosea. Kwa sababu alimkubali Chibu kwa hali yoyote na kuzaa na nini, umeelewa? Ila kuna wengine hapa katikati walienda kwa kutaka umaarufu tu. Wale wakiachwa ni haki yao.
Ndio.
Watu wenye bifu hawezi kuongea vile, hawezi kusapotiana kwenye biashara. Umeelewa? Kwa zile ni mbinu za kibiashara. Kwa hiyo trust me, hata kwa Harmonize zile ni mbinu za kibiashara.
Harmonize na Chibu hakuna bifu wala nini.
Hamna bifu wala nini, ile ni support. Mbona alivyotoa EP yake ilirushwa? Si alirusha, aliweka nyimbo.
Watu walisema kinafiki tu kwa sababu EP sijui nini, watu wako
Hamna, sio kinafiki. Ingekuwa kinafiki basi angeposti na Alikiba. Mbona hajawahi kuposti ya Alikiba? Angeposti na Alikiba kinafiki, si kinafiki bana.
dodo tukaliona kwa
Tukaliona dodo pale, Hamisa si yumo ndani, angemweka na dodo pale. Hamna unafiki. Ile ni sehemu ya kazi, wanapiga kazi wale.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, kwenye chocho ya Jicho la Uswazi leo tupo na katibu, sijui ndo profesa Umbea, sijui ndo mjumbe, mimi sielewi. Katibu, mambo
Good.
fresh kabisa.
Sana.
Social distance wanasema corona season. Sasa mbona sanitizer umepaka? Uko vizuri. Uko vizuri. Katibu, tulipiga story miezi kama miwili mitatu hivi wakati kulikuwa na situation ya inayomhusu Diamond na Tanasha, lakini pia this time kuna story kwamba Diamond kama aliachana na Tanasha, sasa hivi kilichobaki wadau wanasema kwamba Diamond ni time yake ya kurudi kwa Zari the Boss Lady. Katibu, mjumbe, sijui ndo profesa wa umbea, nataka naye atupe matokeo. Diamond, unaona ni kweli anastahili kurudi kwa Zari au binafsi wewe unaona kweli itakuwa ni poa Zari akirudi kwa Diamond?
Ni vizuri.
Ni vizuri.
Kiporo akihitaji moto mwingi bana kupasha. Atumii nguvu. Atarudi tu, suna pale msamaha mmoja, yani ile sorry. Tusieke mambo ya familia nje. Msamaha umeenda, watoto wanapostiwa sasa hivi, video zinaruka, baba ana furaha, atarudi tu corona ikiisha. Zari ni Madale.
Madare. Baada ya kuona hizi posti posti pia za watoto, unaona siku hizi zimekuwa nyingi nyingi kwa kaka yetu Chibu. Nikasema hey, sasa mjumbe itakuwa na matokeo kamili. Unaona kabisa picha na unaona kabisa jicho la Zari kuja Madare.
Alikuwa anataka kuja, ila sasa alikuwa ajui anakujaje. Unaona? Anataka kuja ila sasa kujipendekeza yeye kuomba msamaha kwanza anaona kazi. Kwa hiyo alivyoomba msamaha akaingia na miguu na mikono na kichwa na hapo jamani nimefunga mimi.
Kwa tusubiri corona tuishe mama.
Corona ishe tu ntia zambi.
Mimi nakutia dhambi nani?
Mita moja. Mita moja.
Corona ikiisha tutegemee kumuona mama.
Ya, atarudi, yule atarudi. Yaani hapa wako wawili ambao wana uwezekano wa kurudi. Tanasha au huyu mwingine. Maana Tanasha mtoto watu amesilimishwa, maskini ya Mungu, Bi Aisha. Unajua tena ukimsilimisha mtoto wa watu dini ndugu yangu, alafu ukimwacha haipendezi. Katarudi, kanaweza kakarudi kale au asilimia nyingi zipo kwa Zari. Zari maana bado anampenda kaka. Atakuja yule au tuamini.
Zari ndo anayempenda.
Sana. Zari anampenda. Tanasha alikuwa ana mambo mengi mengi tu. Anataka afanye mziki, anataka kulea, anataka ustaa, anataka nini, ndio kilichomkosti. Ila Zari alikuwa anapenda. Anataka kuwa mama, mama wa familia, anataka kuwa mke. Kwa hiyo akirudi hamna shida, japo kwa kilomita zimesonga sana.
Unahisi hivi vitu ambavyo Diamond alikuwa akiwafanyia wanawake wengi na baadaye kubwagana naye, wewe kwa uchunguzi wako katibu, unaona wenye matatizo huwa ni wanawake hawa au ni mwenyewe kaka yetu Diamond?
Kwani ni yeye mwenyewe anaacha? Mbona wengi tu anaacha afu hatusemi? Wewe mwenyewe unaacha sana. Ila kwa sababu sio star.
Haujulikani.
Mimi najulikana.
Lakini mahusiano yako hujayaweka wazi, yako private. Umeelewa? Ila mimi kwa sababu mimi ni mke wa mtu, mimi siachwi. Matatizo yanaweza yakawa kwa Chibu, yanaweza yakawa kwa nani? Yanaweza yakawa kwa wanawake. Kwa sababu huwezi jua mtu anaenda kwa lengo gani. Mwingine anaenda kwa kutaka ustaa, mwingine anaenda kwa kwamba mimi nataka kuwa mke. Kwa mfano Zari alienda kwamba anataka kuwa mke. Bali hata ukisema yeye ndo kafanyiwa ubaya, una haki kabisa. Lakini ukisema yeye ndo kafanya ubaya, unamkosea. Kwa sababu alimkubali Chibu kwa hali yoyote na kuzaa na nini, umeelewa? Ila kuna wengine hapa katikati walienda kwa kutaka umaarufu tu. Wale wakiachwa ni haki yao.
Ndio. Katibu we, bwana, kuna clip moja hivi huwa ina trend sana Instagram. Diamond ameshika chupa ya Pepsi alafu kama anaachia kicheko fulani hivi, au sio bwana? Alafu kuna kauli inasemwa kwamba Diamond ni maji, usipoyanywa utayaoga. Hii tafsiri ilichukuliwa na watu kwamba Diamond alikuwa anapeleka diss kwenye Clouds Media, kwamba Clouds wanashindwa kupiga nyimbo zake, lakini kuna matangazo ambayo Diamond ameyafanya na Clouds wamelipwa. Kwa hiyo inabidi tu aweke yale matangazo Diamond yakiwemo kwa sababu wamelipwa. Hiyo situation tunaiona sasa hivi pia kwa Harmonize. Harmonize ngoma zake hazisapotiwi Wasafi, lakini tangazo ambalo Harmonize sasa hivi amekuwa balozi wa CRDB lipo Wasafi na linawekwa kwa sababu ya malipo ambayo amefanywa na CRDB. Unahisi kauli ya Diamond kwamba Diamond ni maji usiponywa utayaoga pia imemrudia kwa sasa hivi kwa Harmonize, unahisi ni sawa au pia Diamond kauli yake hiyo na watu jinsi wanavyoiongelea hawakuwa sahihi?
Kitu kimoja ambacho watu hawajui, wale ni wafanyabiashara. Hawana beef. Ila ni njia yao ya kibiashara. Wanafanya biashara. Kama uliona juzi kati hapa Kusaga alimpigia Diamond. Wakawa wameongea, alikuwa na kampeni yake pale, wakaongea ongea, akamwambia na nyimbo ya kupiga ya Yope ile na nini. Watu wenye bifu hawawezi kuongea vile, hawawezi kusapotiana kwenye biashara. Umeelewa? Kwa zile ni mbinu za kibiashara. Kwa hiyo trust me, hata kwa Harmonize zile ni mbinu za kibiashara. Lakini kwa sisi wa Mbeya tusipofanya huku na huku, team na team, team na team, wasanii watalala, watachoka, hawatakuwa na changamoto, hata amsha vichwa. Ndio maana sisi tunaweka team, mi team fulani, mi team fulani. Hiyo yote ni kuwa support wasanii wetu.
Harmonize na Chibu hakuna beef wala nini.
Hamna beef wala nini, ile ni support. Mbona alivyotoa EP yake ilirushwa? Si alirusha, aliweka nyimbo.
Watu walisema kinafiki tu kwa sababu EP sijui nini, watu wako
Hamna, sio kinafiki. Ingekuwa kinafiki basi angeposti na Alikiba. Mbona hajawahi kuposti ya Alikiba? Angeposti na Alikiba kinafiki, si kinafiki bana.
dodo tukaliona kwa
Tukaliona dodo pale, Hamisa si yumo ndani, angemweka na dodo pale. Hamna unafiki. Ile ni sehemu ya kazi, wanapiga kazi wale.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.